Tukiendelea ni kwamba timu ya taifa ya mchezo wa pool ya wanawake ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Afrika ya pool na kufuzu kwa mashindano ya dunia ya mpira yatakayoandaliwa jijini London Oktoba mwaka huu.
Kinara wa shirikisho la pool Ben Ndumu alisifu matokeo hayo akisema kuwa timu hiyo ilizidi matarajio licha ya timu hiyo kukumbana na changamoto nyingi awali, na kusema kuwa inaashiria hali inayoendelea kuimarika ya mchezo wa pool kwa wanawake humu nchini.
Alitaka serikali kusaidia ligi za shule, vyuo vikuu na jamii ili kukuza vipaji vya mchezo huo.
Nahodha wa timu Collins Tuwei alielezea kuwa matokeo hayo ni mazuri zaidi kuwahi kuandikisha na timu ya taifa, akisema yalitokana na maandalizi bora.
Wakati huo huo, Kenya imewasilisha ombi la kuandaa michuano ya Afrika ya mchezo wa pool mwaka 2028 ambapo inang'ang'ania nafasi hiyo dhidi ya Namibia.
We feel elated, but as we promised you, we had a very, very good team, our ladies team, but we didn't think we were going to get to the final. But they did some magic and we thank God.
We beat South Africa at their own home, despite us having faced challenges of traveling late, getting to the venue late, some of us almost missing chances to take part in the singles. I'd say that was the biggest highlight.
Getting this opportunity to go to South Africa, it's a great honor because it's something we've been looking up to. It's something yenye tumepata for the very first time, and we thank God for that. We thank the government.